Nikaapa, niliambiwa kuhakikisha nchi inakuwa salama, na ili nihakikishe nchi iwe salama, jeshi la polisi lazima liwe salama na lifanye kazi zake kulingana na maadili ya kazi zake. Kwa hiyo leo ni siku naipongeza sana jeshi la polisi. Nasema kwa kweli kabisa, ningekuwa najua lugha yako ya Kikurya ningezungumza Kikurya. Ninawapongeza kwa kazi nzuri mnazozungumza. Na umeelezea changamoto hapa, mmekuwa na upungufu pungufu na nini. Hizi changamoto nitazibeba. Na kwa maaskari mnataka muajiri wengine wapya, ninakupa idadi ya watu 1500 uajiri kusudi wawe polisi. Kwa hiyo mtaangalia wale ambao wametoka JKT. Na hili natoa precaution kwa sababu tatizo la jeshi la polisi, nikishataja nafasi hizi, kila OCD, kila RPC anakwenda kutafuta mtu wake kwa ajili ya kwenda jeshi la polisi. Na akishaenda kule, hata anapoenda kwenye training anafanywa training kwa sababu yeye ni mtoto wa RPC. Hata hivyo vizuri. Nataka mtoe hawa waliotoka JKT, hawana RPC, hawana OCD, hawana nani, ni watoto wa masikini wa Watanzania wote. Hao ndio muwapeleke jeshi la polisi wakafanye kazi. Polisi oye! Kwa hiyo wale waliokuwa wamejipanga sasa kuna nafasi 1500 za ndugu zao hakuna, waambie na wao waende JKT wakaenye huko kama Watanzania wengine. Ninalisema hili ndugu zangu, na Mheshimiwa IGP ulifuatilie kweli, kwa sababu na mimi ninajua kufuatilia kweli. Ninajua kufuatilia kweli. Kwa hiyo nafasi 1500 nimekupa. Halafu hawa maofisa ambao nataka wapandishwe vyeo, na mimi napenda maofisa wa polisi wapandishwe vyeo. Kwa hiyo kafanye huo mchakato wako kwa kuhusisha na makamishina wako vizuri, mtaleta mapendekezo, mimi nitapitisha. Lakini mkapandishe wale kweli wanaostahili kupandishwa, pasiwepo upendeleo. Ukipandisha mtu ambaye hastahili kupandishwa, unawakatisha tamaa wale wengine wa chini. Pandisha yule anayestahili kupandishwa, na kwa njia hiyo mtakuwa mmejenga morali kwa wafanyakazi wengine, kwa jeshi la polisi wengine wanaofanya kazi vizuri. Mheshimiwa IGP, nafikiri nimekujibu. Nimefanya hivi kwa sababu kweli ninathamini sana kazi za jeshi la polisi, na ndiyo maana nawaomba ndugu zangu polisi, tembeeni kifua mbele. Na bahati nzuri mimi shemeji yenu, mkwe wenu na kadhalika, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, nimeshatoa pongezi kwa jeshi la polisi na nimeshawaeleza mtembee kifua mbele. Maneno ya kashfa na kebei yanayosemwa na watu wachache dhidi yenu yasiwayumbishe au kuwakatisha tamaa. Tambueni kuwa Watanzania walio wengi wenye kuitakia mema nchi yetu wanawaunga mkono. Wanatambua na kuthamini sana kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha usalama wa nchi yetu. Endeleeni kuchapa kazi. Na nitumie fursa hii pia kuwahakikishia viongozi na maaskari jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuwa serikali iko pamoja nanyi. Tutaendelea kuliboresha jeshi lenu, hususan kwa kuwapatia vifaa na zana za kisasa. Zaidi ya hapo, tutaendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi pamoja na maslahi yenu. Inspekta Jenerali wa Polisi ameeleza vizuri baadhi ya hatua ambazo serikali hivi sasa inazichukua katika kuboresha utendaji kazi wa jeshi la polisi. Tutaendelea na hatua hizo kwa pamoja. Lakini nitumie pia fursa hii kuwahimiza viongozi wa jeshi la polisi kurekebisha kasoro chache zilizopo ndani ya jeshi la polisi.
ambazo zimekuwa zikichafua jeshi lenu. Kama mnavyofahamu, pamoja na pongezi nilizozitoa kwenu, kuna askari wachache, tena wachache sana, ambao wanalichafua jeshi lenu. Wanapenda kuchukua rushwa, wanawanyanyasa wananchi, ikiwemo kuwabambikizia kesi. Rekebisheni mapungufu haya. Kwanza, kwa kuongeza umakini katika kuajiri. Pili, imarisheni mafunzo mnayotoa kwa askari. Na tatu, kwa wale wachache watakaothibitika kufanya vitendo vyenye kulichafua jeshi lenu, msisite kuwachukulia hatua kali. Nimefurahi IGP umeeleza hapa hatua mlizozichukua. Endeleeni hivyo. Na nakupongeza kwa dhati. Leo ni siku ya kumbukumbu ya hayati Mzee Karume. Nimeitumia siku hii pia kufanya uzinduzi wa nyumba 31 za jeshi la polisi hapa Arusha. Hata hivyo, haitakuwa vizuri sana nikizungumzia tu ya polisi na ya siku hii ya leo nikaacha kuzungumza kidogo masuala ya Arusha. Tangu tuingie madarakani, ndugu zangu wa Arusha, takriban miaka miwili na nusu iliyopita, na kwa nia ya kuendeleza jitihada zilizofanywa na awamu zilizotangulia, tumechukua hatua mbalimbali zenye lengo la kuleta maendeleo kwa wananchi. Tumeimarisha nidhamu kwa watumishi wa umma, tumeongeza mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi pamoja na biashara haramu ya madawa za kulevya. Aidha, tumeimarisha usimamizi na ulinzi wa rasilimali zetu tukitumia majeshi yetu ya vyombo na vyombo vyetu vya ulinzi wakiwemo polisi. Tumeimarisha rasilimali zetu kuhakikisha kwamba zinawafaidia Watanzania, hasa madini na mali asili mbalimbali. Sambamba na hayo, tumeongeza ukusanyaji wa mapato kwa